Koki Buya Kamina Mwandagasia.
Aisha Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, ni siku nyingi kidogo hatujaongea.
Ndiyo,
Yes, lakini sasa tulitaka kujua kwanza update ya kinachoendelea hapo Syria, kwa sababu tunaona ulimwengu umehamia hapo Syria, alafu baadaye nitakuja niulize maswali ambayo wadau wangependa kuyajua.
ndiyo, ndiyo.
Yes, ni nini kwa sasa kinachoendelea katika taifa hili la Syria baada ya kupinduliwa kwa Al Assad?
Ni kweli Mwakilembe, ni siku nyingi hatujaweza kuzungumza, lakini kama tulivyokuwa tukizungumza hapo awali au miaka ya nyuma ya kwamba siku zote dunia haichoki kutushangaza na haitaacha kutushangaza, na kama ambavyo tumekuwa tukiamini hapo nyuma kwamba dunia haipo kwa ajili ya kutufurahisha sisi, dunia ipo kwa ajili ya kutushangaza ili tuweze kujifunza basi kulingana na mambo jinsi yanavyokwenda.
Mm. Mm.
Taarifa kubwa kuliko Mwakilembe, unajua utakumbuka tulishangazwa sana Mwakilembe na kitendo alichokifanya Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, cha kuchukua ama kuvamia Urusi.
Mm.
Ilikuwa ni tukio la kushangaza sana na wengi hatukujua kama Zelensky angeweza kuvamia taifa la Urusi, kwa maana kwamba tunaamini ya kwamba ukiingia Urusi huwezi kutoka kirahisi rahisi.
Yes.
Lakini pia vile vile taarifa zingine ambazo zimekuja zikatufanya tushangae sana, tukashangaa sana mwalimu, ilikuwa ni milipuko ya vifaa vya mawasiliano almaarufu kama pagers ama pagers kule nchini Lebanoni, ambapo maelfu ya watu wengine walikatika mikono, wengine utumbo hakuna, wengine viuno hakuna, wengine walipasukiwa na hivyo vifaa mdomoni, wengine kwenye magari.
Mm. Mm. Mm.
Ni jambo ambalo kwa kweli pia lilituacha kinywa wazi. Lakini jambo lingine ambalo limekuja kutushangaza sana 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 kwa hapa karibuni ni kitendo tu cha Urusi ambacho walitumia mabomu mapya au makombora mapya ya Oreshnik, makombora ambayo yana uzito wa tani 3 mpaka tani 5, ambayo likipigwa basi ifahamu kwamba ni nusu ya wilaya ama wilaya nzima inaweza ikaathirika.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ni makombora makubwa sana mapya kabisa ambayo Urusi aliyatumia dhidi ya simu wake.
Mm.
Nazungumzia Volodymyr Zelensky, ama huwa tunamuita sisi Myahudi wa michongo michongo. Lakini kubwa kuliko Mwakilembe, ambayo sasa imekuja kutushangaza ama ndo inafunga mwaka hivyo, imefunga mwaka na mapinduzi yaliyofanyika ama uvamizi uliofanyika nchini Syria.
Mm.
Ulikuwa ni uvamizi wa ghafla sana, uvamizi wa ghafla sana Mwakilembe.
Yes.
Hakuna mtu ambaye alitegemea yangetokea hayo, lakini kumbe dunia hii bwana inaenda vile ambavyo inavyoenda, na dunia wanasema haina huruma.
Mm.
Kwanza dunia ikuonee huruma, wewe ni nani kwake? Kwa hiyo hapo Syria tunaamini ya kwamba mpaka hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe, fahamu ya kwamba basi rais wa muda mrefu zaidi ambaye yeye na familia yake waligeuza Syria kuwa nchi ya kwao wao wenyewe, walipona Mwenyezi Mungu.
Mm.
Namzungumzia Bashar al-Assad ambaye ameongoza Syria yeye na baba yake kwa kipindi cha miaka 53, na pia vile vile yeye mwenyewe Bashar al-Assad ameongoza Syria kwa kipindi cha miaka 24 tangu mwaka 2000.
Mm. Mm.
Na pia ifahamike ya kwamba ameondoka madarakani. Ameondoka madarakani sio kwa kupenda, sio kama amependa aondoke, hapana.
Mhm.
Alipenda aendelee kubaki madarakani, alipenda kuendelea kuhudumia nchi ya Syria, alipenda kuendelea kufaidi mema ya nchi, alipenda sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba muda wake ulikuwa umeshafika.
Mm.
Sasa hivi ninavyozungumza, taarifa za mwanzo kabisa Mwakilembe ilikuwa ni kwamba Al Assad ameuawa. Unajua tarehe 6 mpaka hivi tunavyozungumza, maana tukio kubwa ndio tarehe 6.
Mm.
Ni tukio ambalo kidogo Al Assad alikwisha ambiwa, alikishatonywa, nasema kwamba alishatonywa Al Assad na serikali ya Iran ya kwamba bwana wako wanamgambo wanajiandaa kukupindua, kwa hiyo jiandae.
Mm.
Jiandae haraka sana uondoke.
Mhm.
Lakini Al Assad pengine alikuwa haamini kama kwanza akapinduliwa. Unajua alikuwa amejisahau. Aliamini ya kwamba yeye ana nguvu, hamna anayemzuia, Damascus ni yake.
Eh.
Kwa hamna anaweza akafika Damascus, sababu aliamini ya kwamba Urusi yupo, Irani yupo, makundi yapo, kwa akaamini ya kwamba atabaki madarakani. Lakini mwisho wa siku akashangaa Wanyankela ama wahuni, Faadi anawaita wahuni, wameshaingia ndani ya Syria, na mwisho wa siku yeye Ikabidi aondoke kwa msaada wa Urusi. Sasa kipindi anaondoka mwalimu, kipindi anaondoka pale alikumbwa na sekeseke.
Mm.
Israeli ndio alikuwa anapiga vibaya mno Syria, amepiga vibaya mno Syria mwisho wa siku mpaka baadhi ya ndege ambazo zilikuwa zisindikize ndege ya Asadi, baadhi ya ndege ambazo zilikuwa zisindikize ndege ya Asadi zikalipuliwa.
Mm. Eh.
Na pia vile vile yeye mwenyewe Asadi ikaonekana naye amelipuliwa. Na sasa taarifa za kwamba Asadi ameuawa, ndio maana siku ya tarehe 7 tarehe 8 hapo masikosei, taarifa zikasema kwamba Asadi ameuawa
Eh. Mm.
na mashambulizi ambayo yamefanywa na Myahudi ndani ya Syria, na vyombo mbalimbali vikaripoti kwamba Asadi ameuawa. Lakini kwa wakati huo kipindi cha masaa karibia 24 kwenda mpaka masaa 48, dunia ilikuwa haijui Asadi amekimbilia wapi.
Mm.
Ilikuwa haijui amekimbilia Iraki au amekimbilia Irani au amekimbilia falme za Kiarabu, kwa sababu alipewa nafasi ya kwenda katika falme za Kiarabu au aende Iraki au aende Irani au aende Urusi, maana hamna sehemu nyingine ya kwenda.
Mm. Mm.
Lakini aliona wazi kabisa kwamba akienda Urusi, akienda Irani, Irani haiko salama, Myahudi yuko ndani ya Irani atauawa muda si mrefu.
Eh. Mm.
Ikona akienda falme za Kiarabu, hapana, kule hawamuungi mkono sana Ali Asadi.
Eh.
Akaona bora tu aondoke, akaelekea Urusi ambako anaamini yeye kwamba huko ni salama zaidi.
Eh.
Na kipindi anaondoka Ali Asadi hakuondoka hivi hivi, aliondoka na bilioni 135 dolari za Kimarekani.
Mm. Mm.
Aliondoka na bilioni 100 na Mwakilembe ananipata.
Mm. Eh.
Ali Asadi muda anaondoka kuelekea Urusi aliondoka na bilioni 135 dola za Kimarekani.
Aha.
Sasa hizo hatujui atakula yeye mwenyewe au atakula na Putin, hatujui hizo hela ataweza kuzimaliza, hatujui, lakini ndo pesa ambazo Al-Asadi ameondoka nazo kuelekea huko nchini Urusi. Na kule Urusi aliyetoa amri ya kumpokea Asadi alikuwa ni Vladimir Putin mwenyewe.
Mm. Mm.
Putin mwenyewe ndo aliyempokea Asadi, wala sio serikali ya Urusi, ni Vladimir Putin mwenyewe ndo amempa Asadi hiyo hifadhi basi ya kisiasa, yeye pamoja na familia yake wako ndani ya Urusi, kwa sababu Mashariki ya Kati Myahudi hakuna sehemu anashindwa kufika Mashariki ya Kati. Hakuna sehemu Myahudi anashindwa kufika Mashariki ya Kati, mkono wake ni mrefu sana, pengine angebaki pale ingekuwa ni tofauti.
Yeah.
Lakini mwalimu, baada ya hapo tulishuhudia mashambulizi makubwa, mashambulizi karibia 350, mashambulizi 300 baada tu Asadi kuondoka, baada ya kundi la HTS kuingia ndani ya Damascus, tulishuhudia mashambulizi zaidi ya 350, mashambulizi ambayo yalifanywa na serikali ya Netanyahu ama Netapaka, 350 akiipondaponda Syria, akiibaraguza Syria, akiifanya Syria kuwa uwanja wa mpira, akiifanya Syria kuwa chapati, akiichabanga chabanga.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yaani unaweza kutumia msamiati wowote ule, lakini fahamu kwamba alikuwa anaichabanga, anaibaraguza, anaigeuza geuza. Sasa watu wakawa wanawaza pengine kwa nini sasa huyu Myahudi mbona achoki, mbona aishiwi vituko, mbona Myahudi hakai akatulia?
Mm.
Kwa nini Myahudi anaifanyia hivyo Syria?
Mm.
Wengi walikuwa hawafahamu na hawajui.
Mm.
Nadhani tutakuja kuizungumza baadaye, lakini yeye kulingana na Israeli anasema kwamba yeye kama yeye anafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba silaha ambazo zimebaki Syria, ndege za kivita, mabomu ya sumu, si chemical, kambi mbalimbali zote ambazo zilikuwa pale Syria, Myahudi amezipiga zote ili zisiweze basi kuja kuangukia katika mikono ya wahuni ama katika mikono ya manyang'au, kulingana na baadhi ya watu. Mwalimu wa neno la Mungu, la baada ya kuanguka tu kwa Ali Asadi, na fahamika kwamba ilikuwa ndio ile kwamba kifo ama vita vya nini wanasema furaha kwa kunguru, vita vya nini? Vita vya nzige,
Mm. Vita vya panzi.
vita vya panzi, ni furaha basi kwa kunguru. Na alivyoondoka Ali Asadi, Myahudi amechukua safu ya milima ya Golani.
Mm. Mm.
Safu ya milima ya Golani Myahudi ameichukua. Na Mwakilembe, theluthi mbili ya eneo ya milima ya Golani ilitwaliwa na Israeli baada ya ushindi wa vita vya siku sita mwaka 1967, Six Days War of 1967.
Mm.
Alichukua Myahudi kipindi hicho. Eneo hilo likaunganishwa kuwa sehemu ya Israeli mwaka 1981, hatua ambayo bado mpaka hivi tunavyozungumza Mwakilembe inapingwa sana na Umoja wa Kimataifa mpaka kufikia tarehe 11 Disemba mwaka 2024 Israeli imechukua theluthi moja iliyobaki ya eneo la mwinuko wa milima ya Golani, katika mlima Hermoni huko.
Mm.
Wanasema kwamba hata kwenye Biblia imezungumzwa hiyo milima ya Hermoni ipo huko. Jumla ya kilomita za mraba za mwinuko wa Golani 1800. Kilomita za mraba 1800 ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa sana. Zimetwaliwa, zimechukuliwa na Israeli na kuwa ni sehemu yake milele. Zimetwaliwa. Huyu ni Myahudi. Hii ni punde tu baada ya kuanguka kwa utawala wa Al Assad. Muisraeli akachukua sehemu iliyokuwa ya kwake yeye, ameshachukua tayari vinavyozungumza Mwakilembe. Kilele cha juu kabisa cha mlima wa Golani au mwinuko wa Golani ni mita 2814 sawa na urefu wa viwanja vya mpira vya miguu 26. Amechukua eneo kubwa sana. Kwenye kundi la Baba wa Kivita tumeweka hizo picha za milima hiyo jinsi ilivyo. Mlima wa Golani una faida nyingi kiusalama. Hii itakuwa ni topic nyingine kwa wakati mwingine. Mwalimu, kabla sijamalizia hapo, huyu sasa amekuwa naye sasa hivi kama ni umoja wa kimataifa, amekuwa ni mtu ambaye anakemea tu naye analaumu tu. Urusi huyo analaumu, anamlaumu nani? Anamlaumu Myahudi. Urusi yaikosoa Israeli kuhusu mashambulizi makali dhidi ya Syria. Tarehe 11 Disemba 2024 Urusi imeikosoa Israeli kuhusu mashambulizi makali inayofanya dhidi ya Syria. Urusi imesema kuwa Israeli inavunja makubaliano ya utenganishaji wa nguvu za kijeshi mwaka 1974. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya Syria sio ishara nzuri katika ustawi wa kisiasa na utulivu ndani ya Syria kwa miaka mingine basi ijayo. Lakini Mwakilembe, labda niseme jambo moja dogo tu kwa kumalizia kwa kile ambacho kinaendelea huko duniani, kwamba mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ni kwamba wako pia wanamgambo wengine karibia wanamgambo 11,000. Wanamgambo hawa 11,000 wana mpango sasa wa kuvamia tena Iraki. Kumbuka Iraki ni mshirika mkubwa wa Irani.
Yeah.
Iraki hawezi kuingia Syria mpaka kupitia Iraki, na Irani alikuwa anapitia Syria, Iran anapitia Iraki kwenda Syria kwenda Lebanoni. Kwa hiyo unadhani iwapo wanamgambo wengine, hatujui ni Wakurdi, hatujui ni hawa hawa wanamgambo wa HTS, hatujui ni wanamgambo wa YPG, hatujui ni wanamgambo wa aina gani, lakini mpaka sasa fahamu kwamba tu tayari wanamgambo 11,000 wanajiandaa kuvamia taifa la Iraki. Na hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe ni kwamba tayari serikali ya Iraki imechukua hatua ya kuchimba maandaki ama kuchimba the trenches ama kuchimba ile mitaro ili kuweza kuzuia basi wanamgambo ambao wanaweza wakaingia hapo kwa kasi ya kimbunga na kupindua serikali ya Iraki kama ilivyofanyika huko nchini Syria. Mwalimu wa neno la Mungu, sasa hivi naozana na wewe ni kwamba tayari serikali ya Israeli imechukua eneo lake kubwa na wameshapandisha bendera ya Israeli katika safu ya milima ya Golani,
Naam.